Kwa majina naitwa Abduli Nasoro Mufi. Nipo sambamba kabisa na ajenda na sera ama mipango mizima ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ngazi ya taifa, au ajenda ya wananchi wote waliopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye swala la no reform no election, kwa sababu no reform no election sio hoja ama sera ya Chadema, ni maono ya Watanzania wote. Na mimi kama mwenezi wa chama hiki ndani ya jimbo la Rungwe nasema tuna haki ya kwenda kwenye no reform no election, kwa vile namna mimi binafsi nilivyoshiriki chaguzi, hata nilivyoshinda, baadaye nilivyokuja kusema kwamba nikuambia kwamba nimeshindwa, hali ya kuwa sikushindwa. 2015 nilishinda chaguzi wakati Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anakwenda kumaliza muda wake wa miaka 10 kwenye urais. Aliufanya uchaguzi kwa asilimia chache kuwa huru sana, lakini licha ya kuwa huru kipindi hicho, sio uhuru wa kilele mama kwamba ukadhani ukapata ushindi ukiwa umelala nyumbani kwako na mke wako. Ulikuwa ni ushindi wa kutafuta kwa jasho na damu. Ni ushindi ambao binafsi nasema niliupata kwa nguvu kubwa kwenye kata yangu ya Itagata, na wananchi walishiriki kupambana na mimi kuhakikisha kwamba nimetangazwa kuwa mshindi. Mtendaji alitumia muda mrefu sana kutoa matokeo mpaka alivyoonyesha vitisho na wananchi, na mimi kama mgombea nikaonyesha dalili zile. Ndipo hapo mtendaji alitoka nje na kusema Chadema wameshinda. Hakusema mgombea akashinda mgombea fulani, akasema Chadema imeshinda bila kuzitaja kura wala kumtaja mgombea aliyeshinda na kushindwa. Lakini mwisho wa siku tukaapishwa kwa madiwani. Lakini uchaguzi wa 2020 tulishuhudia hila za wazi kabisa. Kwenye kituo unakuta kuna wapiga kura wako 300 au wako 30, lakini kura unakwenda kukutana nazo kwenye sanduku ambazo zinahesabiwa haziendani na idadi ile ambayo wapiga kura walipanga foleni kwenye kituo cha kupigia kura. Lakini baadaye hata matokeo ya uchaguzi yalivyokuwa yanatangazwa, yanatangazwa kwa njia ambazo si rafiki kabisa na matokeo ya kiuchaguzi. Na kwa mtu ambaye hajawahi shiriki uchaguzi, aweza kuwa mgombea ama kuwa hata chawa wa mgombea, hawezi kuelewa neno no reform no election. Na jambo ambalo nakwenda kusapoti kwa asilimia 100 kwa uelewa wangu nilionao, ambalo linaleta hila kwenye uchaguzi, ni pale tu unapotafuta mawakala kama mgombea au kama chama, alafu wewe mgombea au kama chama huna uhalali wa kumwapisha yule wakala wako, bali tume isiyomjua yule wakala ametokana na nini na amepatikana vipi, ndio nakwambia ndio wenye mamlaka ya kumwapisha na kumpa barua kwenda nayo kwenye kituo cha usimamizi wa uchaguzi. Hicho kitu kinaleta kero na kinaleta sintofahamu kwa mawakala wanapokutana na tume. Kuna namna wanavyoambiwa na wanavyotishwa hata kupewa mirungula ili wakaribu uchaguzi. Kwa masuala ya no reform, binafsi nasema ni hoja ya taifa na ni hoja ambayo inatakiwa kila Mtanzania aielewe. Hatumaanishi kuleta vurugu na hatuna lengo baya la taifa letu. Hakuna Mtanzania anayependa mateso, hakuna Mtanzania anayependa kunyang'anywa haki yake. Binafsi niseme tumechoka kumwaga damu za Watanzania kwa ajili ya uchaguzi, na hatuko tayari kuona Watanzania wanamwagwa damu zao kisa tu leo mgombea wa udiwani akawe diwani kwa ajili tu ya mabavu aliyokuwa nayo. Binafsi niseme tumefuatwa sana kama viongozi wa chama na majasiri na tunaoweza kuongoza katika taifa hili, kuhamia vyama vingine kwa kutamanishwa fedha au nyadhifa za uongozi ili mradi ukapate mamlaka hayo. Hatuko tayari kudhulumu haki za watu kisa kwa kiongozi. Tunataka usawa, tunataka haki itendeke kama anavyosema Mwenyezi Mungu. Mimi ni Muislamu. Mungu anasema kiongozi aliye bora ni yule anayekwenda kuongoza taifa kwa nafsi za watu kuridhia kuwa kiongozi wao, na sio kiongozi anayekwenda kuongoza mamlaka ya kitaifa kuongoza viwiliwili au miili ya watu wale. Kwa hiyo tunataka kiongozi anayeweza kuongoza taifa hili kwa misingi ya imani za dini zote, hata wapagani na imani zao, sio imani za kunyongana. Wapagani pia hawapendi watu wakauana. Dini zote zinapenda haki na sawa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kama inajua yenyewe imefanya kila kitu kwenye taifa hili. Tunawaomba wachukue no reform no election ni ajenda ya taifa, waifanyie kazi, tuende kwenye uchaguzi kama Chadema. Hata watu waamshe leo, mabadiliko yakipatikana ya mifumo ya kiuchaguzi, hatushindwi kuweka wagombea kata zote zilizopo kwenye taifa hili, hatushindwi kuweka wabunge, na hatutashindwa kumtafuta mgombea urais atakayeweza kuchukua nchi na akaiongoza kwa misingi ya kikatiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.